Naam, mambo vipi? Karibu sana, ni muda mwingine mzuri kabisa ukijanja, tunaendelea kuhabarishana kwa yale mambo ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii. Kama ndo mara yako ya kwanza unaungana nasi, basi maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii ni jambo moja la umuhimu sana, kwa sababu ukiweza kuigusa maneno hayo na kuwa wa kwanza kuweza kupata kila story kali ambazo sisi tunakuwa tunaziweka hapa kila muda. E bwana, ni tetesi za muda mrefu sana, takribani sasa ni mwaka wa pili huu toka pale tu ambapo Zuchu aliweza kutambulishwa rasmi kwenye record label kubwa kabisa ya WCB Wasafi, na moja kwa moja kutokana na ukaribu wake na Diamond Platnumz na bwana Diamond kuweza kumsimamia vizuri sana Zuchu na kuhakikisha kwamba Zuchu anafika kwenye topu ambayo wasanii wakubwa kabisa wa hapa Afrika na dunia kwa ujumla wameweza kufikia, basi alikuwa anahakikisha kabisa kwamba Zuchu lazima aweze kufikia kwenye level hizo. Sasa moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinawapa mashaka watu wengi sana ni kutokana na ukaribu wa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Tunakumbuka pia kwamba Zuchu alikuwa anakaaga pale kwa Diamond kabla hajahama na saizi kuishi kwenye nyumba yake, jambo ambalo lilikuwa linapelekea watu wengi sana kuweza kufikiri kwamba Diamond na Zuchu ni wapenzi. Lakini si hivi tu, hata tulipokuja kuona siku ya uzinduzi wa Zuchu ile EP yake pale Mlimani City, tuliweza kumuona Diamond Platnumz alikuwa ameweza kuongozana na Zuchu, yani tuseme ndio kama mtu ambaye alikuwa naye kwa siku hiyo, ni kama kapo yake vile, kwa sababu siku ile watu wengi walikuwa wanaingia na mapatna wao. Sasa Diamond Platnumz akaweza kuingia na Zuchu kama partner wake. Lakini pia kitu kingine kikubwa ambacho kiliweza kuwapa hofu watu wengi sana ni picha moja hivi ambayo iliweza kupigwa siku ya harusi ya dada wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Esma, na moja kwa moja Zuchu na Diamond Platnumz kuweza kuvalia mavazi fulani hivi ya bibi pamoja na bwana, yani kama vile tunasema bibi harusi pamoja na bwana harusi. Lakini pia picha hii ambayo unaweza kuiona ni takriban wiki 71 sasa zimeweza kukatika toka pale ambapo iliweza kupostiwa kwenye Instagram ya Zuchu Julai 30 mwaka 2020 mpaka hivi leo. Zuchu ameweza kufuta picha nyingi sana ambazo yeye alishawahi kuzipost, lakini picha hii hajaweza kuiondoa. Saizi Zuchu ukipita kwenye Instagram yake ana jumla ya posti 245, yani ameweza kupunguza posti nyingi sana, na posti hii hapa ambayo alishapigaga picha yeye pamoja na Diamond Platnumz hajaweza kuiondoa kabisa. Moja kati ya kitu ambacho kinawapa mashaka watu wengi sana, na skendo zao za watu wao kuweza kuwa na mahusiano, Zuchu amekuwa akizipangua kwa muda mrefu sana kwamba hana mahusiano yoyote yale na Diamond Platnumz, lakini kitu kikubwa ambacho anakichukua yeye ni kwamba Diamond ni bosi wake tu. Sasa skendo hizi bwana zimeenda na sasa zimeweza kuibuka tena baada tu bwana Diamond Platnumz kuweza kuonekana saizi akivutiwa sana na mrembo Zuchu. Yani kila siku Zuchu akipiga picha mpya, Diamond Platnumz anachukua picha za Zuchu anaziposti kwenye Instagram, tofauti na wasanii wengine ambao wapo pale pale WCB Wasafi. Jambo kubwa ambalo linawapa mashaka ni kutokana na caption ambazo Diamond anaziweka. Diamond anaweka makopa makopa mengi sana kwenye picha zote ambazo Zuchu amekuwa akipiga siku za hivi karibuni. Sasa moja kati ya kitu kikubwa ambacho saizi kimeweza kutokea ni kwamba skendo hii bwana imeweza kuongelewa na wambea wakubwa kabisa wa huko Instagram. Unajua Instagram bwana, kuna wambea ambao hao ndo matopo, yani wakitoaga stori zao basi ujue kabisa hizi ni za ukweli kabisa, yani zina ukweli wa kuaminika. Mmoja anaitwa TZ Shedrum. Huyu ni mmoja kati ya mdada ambaye namkubali sana, dada yetu Mili bwana, yeye pia huwa anatoaga vitu ambavyo ni konki, na yeye katika mada ambazo ameweza kuzizungumzia, mada hii hapa ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, na vile vile ameweza kuizungumzia kwamba watu hao bwana wapo kwenye mahusiano. Ni moja kati ya kitu ambacho nikasema hebu pengine labda TZ Shedrum atakuwa labda anatudanganya, lakini baadaye nikaja kuona kabisa kwamba hii kitu ni ya uhakika kwa sababu hata Originalist ama Politics naye akaweza kuzungumzia issue, lakini pia dada wa taifa bwana Mange Kimambi na vile vile kaweza kuizungumzia. Lakini pia stori zao wote watatu wanazungumzia kitu kimoja ambacho kinaonekana kwamba kitu hiki bwana kipo, kwa sababu hizi ni moja kati ya timu ambazo nasema huwaga zinatoa taarifa ambazo moja kwa moja huwa ni za kuaminika, kwa sababu wana vyanzo vyao ambavyo vinawapa hizi taarifa nyeti kabisa. Na taarifa hizi hapa kwa wote watatu inasema hivi kwamba kwa sasa Diamond Platnumz yuko kwenye mahusiano na Zuchu na mahusiano yao ni ya ndani kabisa, na kwamba Diamond Platnumz anataka kumuoa Zuchu na harusi itakuwa siku za hivi karibuni. Lakini pia tumeweza kuambiwa kwamba Mama Dangote hajapenda hata kidogo swala hili hapa la Diamond Platnumz kuweza kumuoa Zuchu, kwa sababu yeye Anasema Khadija Kopa anaogopa wasije kaonana wabaya, kwa sababu kama pale itatokea Diamond Platnumz ataweza kuachana tena na Zuchu, basi familia yao itaweza kuwa na kutokuwa na muunganiko mzuri kwa sababu ya vitu ambavyo tunafahamu kwa Diamond Platnumz kuhusiana na watu ambao anakuwa nao kwenye mahusiano. Kwa hiyo ule ufamily friend utaweza kupungua, lakini pia tukiangalia Zuchu ni mfanyabiashara wa Wasafi, yani yule ni mfanyabiashara wa Diamond Platnumz kwa sababu ni msanii wake ambaye amempa mkataba pale Wasafi. Sasa itakuwaje kama ikatokea akaweza kuachana? Lakini pia tunaambiwa kwamba Zuchu na Aaliyah, yule mtangazaji wa Wasafi, wameweza kuingia kwenye bifu kubwa sana. Tuliweza kushuhudia juzi, tuliweza kuona kwamba Zuchu kaweza kumunfollow Aaliyah, lakini pia Aaliyah akaweza kumunfollow Zuchu kupitia Instagram. Na sababu kubwa ambayo inatajwa na watu wengi ni kwamba inasemekana kwamba Aaliyah yeye pia alishawahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, na Diamond aliweza kwa pangia nyumba moja Aaliyah na Zuchu, lakini pia kitendo ambacho kiliweza kutokea ni kwamba Aaliyah alikuwa na mahusiano na Diamond. Sasa inaonekana kwamba Zuchu kaweza kumovertake Aaliyah na mwisho siku Zuchu ndo kawa mama mjengo. Sasa mwisho wa siku Aaliyah akaweza kujisikia vibaya na akaweza kuona kabisa kwamba Zuchu kama akaweza kumfanyia kitu fulani hivi ambacho si kizuri. Ni moja kati ya tetesi ama skendo nzito ambayo inaendelea sasa kwenye mitandao ya kijamii, na story hii bwana imeweza kuzungumziwa na watu wengi sana, wakubwa, manguji kama hao. Achana na hawa wakubwa, kuna wale wadogo wadogo wale tunasema wataalamu wa mambo ama wambea wadogo wadogo, nao pia wameweza kuzungumzia sana issue. Lakini pia kupitia hata app mpya ya Mange Kimambi, naye vile vile kaweza kuipublish hii story, na inaonekana kabisa kwamba basi bwana Diamond Platnumz anavuta jiko, maana anakumbuka kuna kitu ambacho Politics alishawahi kukiandika Originalist na kusema kwamba Diamond Platnumz ana jambo lake kubwa kabisa kabla ya mwaka hujaweza kuisha, na kitu hiki tunaambiwa ni kipo serious kabisa, na ni moja kati ya jambo ambalo bado tunaendelea kufuatilia kwa undani kabisa, kwa sababu pia tuweze kusikia upande wa pili, kwa maana tumeweza kusikia upande mmoja tu wa watu kuweza kusema Diamond Platnumz ana Zuchu anafunga ndoa. Sasa hapa kuna pande mbili, na pande hizi mbili pia zimeweza kugawanyika katika kategori tatu tofauti. Ya kwanza ni kumsikia Diamond Platnumz mwenyewe akiweza kuzungumza, lakini pia kumsikia Zuchu akiweza kuzungumza, lakini pia kusikia familia ama watu wa karibu wakiweza kuzungumza kutokana na jambo hili, kama lina ukweli wowote ule kwamba Diamond pamoja na Zuchu basi kama ni kweli wanafunga ndoa, lakini kama ni kweli story ya Mama Dangote kwamba hataki kabisa kuweza kumuona Zuchu anaolewa na Diamond Platnumz. Tunaendelea kufuatilia kwa karibu sana, lakini ni moja kati ya story ambayo ina trend na watu wengi wameanza kuniuliza vipi, mbona habari hii ama taarifa hii mbona utuletei, mbona utufikishii hii habari? Na wengine pia wanaenda mbali zaidi na kuanza kusema kwamba ama na wewe upo timu fulani hivi hutaki kuripoti hii habari, mbona ni njema sana, maana anaona timu Zuchu wao wanaibuka kwa furaha kubwa sana, kwa sababu ni skendo ambayo imeweza kutrend takribani mwaka wa pili hivi sasa kwamba Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano na mrembo Zuchu. Wewe maoni yako ni yapi? Share nami hapo chini kwenye comment, usisahau tu kusubscribe, lakini pia kutani on notification kwa habari nyingi zaidi.